Viongozi kutoka kaunti za Pokot Magharibi na Trans Nzoia wanaitaka serikali kuanzisha msako wa matapeli wa ardhi katika maeneo hayo. Hii ni baada ya kubainika kuwa asilimia kubwa ya ardhi katika eneo hilo ina mizozo kutokana na watu kudai umiliki wa ardhi hiyo.
Kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambazo zinakabiliwa na mizozo ya mashamba kwa asilimia kubwa, huku viongozi na maafisa wakuu wa serikali katika eneo hili wakikiri kuwa ni mzozo unaotokana na ongezeko la matapeli katika eneo hili.
Unapata shamba moja iko na title ngapi? Tano. Vile Mheshimiwa Moroto amesema, it's not lying. It's the truth. How is it that shamba moja nakuwa na title ngapi? Title mbili, title tatu. Bwana tunajifanya washenzi namna hii bwana. Na kila kitu ofisa wa serikali anafanya akikuwa kwa ofisi, anafanya kwa niaba ya serikali, anafanya kwa niaba ya rais. You embarrass yourself, you embarrass the government, you embarrass the president.
Hii ndio imekonganisha watu hapa hivi. Nilinunua shamba hapa ng'ambo 5 acres. Tukamaliza kila kitu. Wakati mimi nilikuwa nataka kwenda sasa kuchukua title deed, napata iko na title deed mbili, iko ya 1 acre na ya 4 acres. Ikawa sasa mimi ndio nafanyiwa hivyo. Nikaenda kotini. Je, huyu mtu ambaye hana mbele na nyuma?
Wakizungumza katika eneo la Chepchoina, kaunti ya Trans Nzoia, wakati wa kutatua mzozo wa umiliki wa ardhi ya ekari 15,000 iliyotolewa na serikali kwa wasiokuwa na ardhi, viongozi hao wanasema kuwa utapeli katika sekta ya ardhi umesababisha utovu wa usalama katika eneo hili.
Trans Nzoia, hata waziri alikuwa hapa juzi akasema Trans Nzoia mambo ya mashamba ni security issue.
Wasu aliongelea kwamba ile kamati ya shamba ambayo ilikuwa imechaguliwa kufanya list na vetting, hiyo ndio ilete shida hii yote, wakishirikiana na Lands.
Ni tatizo kubwa sana. Unajua Kenya peke yake ndio utakuta mtu ameandika shamba yake, "This plot is not for sale." Unashangaa nani aliuliza yeye aandike namna hiyo? Kwa sababu Wakenya hawataki kuona shamba ambayo imekaa bure.
Magavana John Lonyangapuo wa Pokot Magharibi na Patrick Khaemba wa Trans Nzoia wakiwataka wakazi wa eneo hili kuwa na subira wakati serikali inaposhughulikia swala la utata wa ardhi katika eneo hili.
Tumesema we'll protect you, wewe na mali yako pale huko, na msinyamaze wakati matapeli wamefika. Tupate habari haraka sana, tutakuja kuwasaidia.
Put a peace committee different from land committee. Peace committee ya raia yenye itachanganya kabila yote, ambayo watakuwa natembea na kupeleka kwa chief, na kama kuna chief ameshipa na kununa na mali ya umma.
Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya akiwaagiza makamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi na Trans Nzoia kuanzisha msako wa matapeli hao na hata kwa ofisi za serikali.
Do the same, tumia CID, tumia intelligence, tumia watu wa EACC, get information. Kama kuna mtu anatumia ofisi yake vibaya, kamata yeye. Yeye atoke, mtu yule akuje fanya nini? Akae pale.
Bila shaka wanapoelekea nyumbani wana matumaini kwamba mzozo huu wa shamba ambao umekuwepo kwa zaidi ya miongo mitatu itapata suluhu ya kudumu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Chepchoina, kaunti ya Trans Nzoia.